County are counting heavy losses after a prolonged dry spell devastated maize crops. In some areas, crops have withered before maturity, leaving farmers with little option but to turn to their failed harvest into livestock feeds. They are now sounding an alarm on food security in a country's food basket region. Willie Dennis Njiru has more.
For farmers in Uasin Gishu, these dry stalks are a painful reminder of a season that promised millions of shillings but delivered devastating losses. Crops that were expected to produce thousands of bags of maize have withered before reaching maturity following a prolonged dry spell.
Hii silage mnaona nimekata ni hasara tupu. Ni ile tunajaribu kuokoa ng'ombe hapa ili niweze kupata ng'ombe ili nisiweze kufa kwa sababu mwaka hii hakuna ukali.
Serikali aangalie wakulima na walete mbolea mapema. Ndio mvua ya kwanza ikinyesha wakulima watakuwa wamepanda. Bora kama mvua itakuwa kama ya mwaka huu pia itakuwa ni hasara.
Some farmers planted more than 10 acres with hopes of a bumper harvest with good financial returns. But with the crop now dry and unproductive, the maize stalks now cut as fodder to feed cattle.
Mwaka huu mimi naona ni wakati iko shida. Hata mimi naona hii yangu ni afadhali, nimetembea Kenya mzima, iko shida mingi. Nimetoka Nairobi jana, nimepitia nchi ya Ravine, mahindi ni mbaya, hata huwezi katia ng'ombe.
Behind every dried stalk is an investment in seed, fertilizer, labor, fuel and land preparation. Farmers say the losses are coming at a time when the cost of production remains high, with fuel, pesticides and other farm inputs continuing to rise.
Eka 10 huwa tunapata kuanzia gunia 300 ama 350 wakati season imetupeleka mzuri. Gunia moja ikiwa ni 3,000, hapa milioni ningalipata. Lakini kwa bahati mbaya ama kwa bahati mzuri, mvua inatoka kwa Mungu. Nimeweza kuleta hii silage ambayo hata haijatosha trela 5.
The farmers are now calling for government intervention, warning that unpredictable rainfall patterns and rising production costs could deepen food insecurity in the country's maize growing heartland.
Waone kama wanaweza kutufikiria vile walivyofikiria watu wa miwa, wakafikiria watu wa mchele, wakafikiria watu wa kahawa, wakafikiria wale wengine hata wa mchele. Mtufikirie pia sisi na sisi watu wa mahindi.
For TV47, I'm Willie Dennis Njiru.